Mambo ya papers venye naweza sema, nimebakisha tu kuonyesha Rashid juu tumepata Rashid.
Umepata Rashid? Umepata Rashid?
Eh, tumepata Rashid.
Yuko wapi? Ama kunaenda aje? Ama mumempata kivipi?
Tumempata, huyu ndiye alinipeleka huyu.
Haya, tuanze hapo. Akakupeleka from A to Z.
Mahali ambapo tumempata hayuko kwa status nzuri. Tumempata yuko uhai, nashukuru Mungu. Nashukuru kwa nyi wote ambao mmekuwa mmenipatia nguvu na kila jambo. Ameparara.
Ala, ulimuona ama mliongea naye? Ulimpata mkaongea naye na simu ama ulienda ukamsalimia hivi na mkono ama unajua ako ama ulimuona video call?
Ni vile tu nilikosa bundles, nikakosa credit. Otherwise ningekupigia simu nikwambie kuja uchukue hii. Kuja tu uchukue hiyo manywele. Juu tulienda, mimi hata nafurahi kiasi hata sijui ilikuwa wapi. He? Tunamkuta amekaa tu mahali kabezi hivi na vijana. Anataka kutoroka ajui afanye nini. Ajui hata afanye nini. Sasa sijui kama huyu ananidanganya alikuwa anapajua ama alikuwa pajui ama hata yeye aliambiliwa.
What's up my people, karibuni sana to another piece of Umbea guys. It is a new piece of Umbea. Karibuni sana. Make sure that you subscribe, like, comment and share. Of course, my name is Yuzzy and this is Yuzzy Comedian Show. Mama Rashid, vipi?
Poa.
Uko fresh? Sasa hii uko welu welu ama uko buga buga ama uko nini?
Niko welo welo, si vuguvugu.
Karibu sana.
Eh.
Mama Kamau, vipi?
Salama kabisa.
Uko chonjo?
Kabisa kabisa.
Naona unatabasamu ni kwani maisha huko nje inakupeleka aje?
Ah, maisha ni mzuri kabisa. Maisha ni mzuri kabisa.
Frederick yuko vipi?
Yuko poa?
Kabisa.
Kabisa kabisa.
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 Na umetembelea bwanako pale?
Sijaenda leo. Leo nimeshinda tu shughuli kiasi.
Naona Mama Rashid mmenipigia simu nyinyi wote, ni kama mlikuwa mmeambiana, wewe unapiga, wewe unapiga. Kwani what is happening? Ni wapi sijui?
Mali hujui Sulia, sasa tukiwa Kamrandoka kutafuta Rashid.
Naweza kuwa nimechanganyikiwa mahali.
Tulikuwa Kamrandoka kutafuta Rashid, hata mafans wako wamenipigia pigia simu wakiniuliza niko wapi, niko kwa gari, wengine uko wapi, niko wapi, niko kwa kelele. Tulikuwa tu hizo rapsha rapsha za kutafuta Rashid.
Then kukaenda aje? Hizo marapcha umeenda wapi? Location gani? Umeenda Thika, umeenda wapi?
Nilizunguka peke yangu lakini mwenzangu alinisaidia pia.
Kwani mliamua kusaidiana ama kulienda vipi?
Si nilimwambia nitamsaidia kutafuta. Kumtafuta Rashid.
Nini hiyo ilikuingia ukaamua kusaidia?
Si nilikuwa nataka tu kumsaidia ndio hata yeye aache huzuni. Kama vile alikubali akaniachilia niende nikanyonyeshe mtoto. Ilibidi sasa nimsaidie tushikane mkono tutafute Rashid. Ndio tujue shida iko wapi.
So wewe mwenyewe juu umehusika na vitu mingi. Ni juu ya kuachiliwa ndio maana uliamua kusaidia mama yake ndio mtafute Rashid ama ni juu ya nini?
Pia mi ni mzazi na pia kitu yenye siwezi taka mtu mwingine apitie ndio hata mimi singependa kupitishiwa. Ndio maana niliamua nikaona tu nimsaidie tumtafute.
Unaendaga kanisa?
Naendanga kanisa.
Wewe umeokoka?
Kabisa.
Kabisa. Na hizo vitu za wenyewe zenye sasa ulikuwa unachukua mnachukua. Mnataka aje nazo?
Mi nitamrudishia juu hata karatasi ako nazo zingine, haina shida.
Unajua obvious kuna ile kitu ilikugeuza. Bwanako akakuja akasema, "Oh, usinigeuze puda. Oh, Mama Rashid nini?" Wewe ukakuja ukapika picha, like I'm not understanding.
Sasa ye tukimpata tu venye tumeshinda tukizunguka, kuna venye tutafanya ndio sasa tujue ni aje. Ndio nirudishe. Sina shida mimi.
Hauna shida. Sasa hivi umeamua hauna shida yoyote. Kabisa.
Kabisa kabisa.
Mama Rashid, ni kama justice yako inaenda kufika ama ni mimi naona kivyangu?
Iko ukingoni, inaanza kufikia kwa ukingo.
Yeah? What have you achieved since mlisema that mnasapotiana, mnasaidiana kutafuta Rashid? Mmepata nini ama umeachieve nini apart from the papers, although hatujui kama ni za kweli, wewe ndio tunafaa kutomea.
Mambo ya papers venye naweza sema, Nimebakisha tu kuonyesha Rashid juu tumepata Rashid.
Umepata Rashid? Umepata Rashid?
Tumepata Rashid.
Yuko wapi? Ama kunaenda aje? Ama mumempata kivipi?
Tumempata, huyu ndiye alinipeleka huyu.
Haya, tuanze hapo. Akakupeleka from A to Z.
Mahali ambapo tumempata hayuko kwa status nzuri. Tumempata yuko uhai, nashukuru Mungu. Nashukuru kwa nyi wote ambao mmekuwa mmenipatia nguvu na kila jambo. Ameparara.
Ala, ulimuona ama mliongea naye? Ulimpata mkaongea naye na simu ama ulienda ukamsalimia hivi na mkono ama unajua ako ama ulimuona video call?
Ni vile tu nilikosa bundles, nikakosa credit. Otherwise ningekupigia simu nikwambie kuja uchukue hii. Kuja tu uchukue hiyo manywele. Juu tulienda, mimi hata nafurahi kiasi hata sijui ilikuwa wapi. He? Tunamkuta amekaa tu mahali kabezi hivi na vijana. Anataka kutoroka ajui afanye nini. Ajui hata afanye nini. Sasa sijui kama huyu ananidanganya alikuwa anapajua ama alikuwa pajui ama hata yeye aliambiliwa. Unaona?
Wacha tusikie. Tupe hondo.
Au nilipatana na beshte yake mmoja mwenye alikuwa ni close kwake. Ndio nilitafuta namba yake. Kuna kakitabu Rashid alikuwa anaandika andika sana. Nilipata ameandika namba yake.
Kanaitwa ka notebook.
Ka notebook. Nilipata namba yake.
Ka diary, inaitwa diary. Notebook kama diary.
Nilipata sasa namba yake ameandika hapa.
Hiyo kijana.
Sasa hiyo namba ndio nilipigia huyo chali. Nikamuuliza na hivi umeona Rashid? Akaniambia yeye Rashid hata tulikuwa na yeye jana. Nikamwambia basi we jua venye utafanya mpango, nataka kuona Rashid hatujaonana. Akaniambia haina shida madhi.
Oh, alikuwa anajua ni mama ya Rashid.
Utakuja tu. Akaniambia haina shida. Nikamwambia juu saa hii niko na kakesi kidogo, nataka kuongea na Rashid. Akaniambia haina shida. Sasa si ndio
Wewe mwenyewe kwani ulikuwa unajua mahali yako apart from the notebook?
sikuwa najua, mi nilichukua namba yenye ilikuwa kwa notebook. Hiyo ndio
Na huyo mwenye ulimpigia alijuaje wewe ni madhe? Juu alikuita madhe.
sasa si nilimwambia, nikamuelezea, nikamwambia natafuta Rashid na Rashid amepotea, sijamuona kwa miezi kadhaa na anatafutwa, kuko hivi na hivi na hivi.
Ulimwambia pia umekuwa ndani.
Sasa ndio aliniambia ni sawa. So akaniambia nitafanya hima venye nitasaidia mpatane na Rashid. Akaniambia akikuja yeye mwenyewe juu lazima nipitie, nitambangaiza mpaka huku nitakuflashia.
Ukuje.
Sasa si ndio aliniflashia beshte yake, akaniflashia, kuniflashia simu, si mimi nikampigia, akaniambia amekam, we kuja.
Kwa sasa ni best yake.
Sasa tulichukua gari mpaka huko.
Then what else?
Sasa Rashid kuona alishtuka kuniona na mama yake. Juu unajua mimi alikuwa amenidanganya amekufa, so alishtuka. Lakini nilimwambia asitoroke, tumekuja kwa amani, ndio sasa tuongee. Ndio sasa wakaanza kuongea na mama yake, hakutoroka.
So best yake ashakupatia information that Rashid ako base fulani na mkaenda na mkampata. So the moment mlimpata mlimpeleka wapi ama kulienda aje?
Wa, nitakwambia.
Ama what? Oh, okay, what happened?
Alikuwa pia na ile uoga ya kutukaribia. Juu unaona sasa ameona mama yake real na mimi alikuwa amenidanganya. Sasa si alijua tu amejulikana. Sasa ile uoga pia alikuwa na uoga. Ndio nilimbembeleza, alafu mamake akamwambia kuja tu, kuja tuongee, sina ubaya.
Mbona naona kama ulikuwa unajua hiyo story yote?
Sikuwa najua kitu yoyote.
Huh?
Sikuwa najua kitu yoyote.
Ni mateso imekufanya ukafunguka hivyo?
Sikuwa najua kitu yoyote.
Ni mateso ya pale police station inakufanya ufunguke hivyo? Ama ni
Sikuwa na intention yoyote juu sikuwa najua mimi mwenyewe. Kama ningejua mahali alikuwa, ndio at least ningepelekana hata kitambo kabla sijashikwa. Juu sikuwa najua kwenye yako mimi actually.
lakini mali ya kwenyu ya Maroroi ya Kinangop bado hiyo ndio mlikuwa unajua mahali iko.
Sikuwa hiyo sasa utashindwa aje? Hiyo nilikuwa najua mahali iko.
Ndio hiyo unasema si mkamuona then
Mtoto wangu amekonda, ameparara. Lakini jambo ambalo tu nashukuru ni kwamba yuko uhai. Hivyo amekuja, ako kwa babake mdogo, ako kwa anko yake. Alienda huko. Wacha afanyiwe counseling kidogo juu anakaa kwa depressed sana. Sana. Juu amefikiria, unafikiria kukaa nyumbani huoni watu wenyu, unaogopa, uli waste pesa, nini. Sasa na mi Sikumweleza zaidi, niliambia uncle yake mwambie nilianza kufuatilia vitu zake. So akipumzika akili akuje kwa nyumba, tujipange tuone venye tunaenda kufuatilia hizo vitu. Hizo mabarua za nini za shamba wanatuambia, anionyeshe ni wapi alinunua nyumba, atanionyesha ni gani, alafu sasa tuendelee na shughuli.
Na vile, okay, did you have time maybe to talk to Rashid, muongee, mjue WhatsApp ama aje? Did you have that time?
Wakati mwingi wa kuongea, wa kujiexplain ilikuwa ni mgumu kwa sababu alikuwa analia tu. Alikuwa analia tu.
Kwani ulimpata akiwa switch state?
Alikuwa analia tu. Amekonda sana. Amekonda sana. Sana. Hayuko venye alikuwa, si msafi, yani ako tu mtu confused. Sasa kumpigia, kumkelelesha, sijui kumfanya nini. Sikutaka day one nianze kumkelelesha. Day one nilishukuru tu Mungu sasa. Nikamwambia karibu nyumbani, ndio tukaenda venye anko yake alikuja akamchukua akasema acha akaongee naye. Amuongeleshe, amlete mtu wa counseling juu venye yuko, hai ako depressed.
Ako depressed.
Sasa akikuja awe normal sasa ndio tutaanza kushughulikia zile vitu zake.
Sasa huyo Rashid ako wapi juu pia sisi tunataka kumuona?
Ako kwa uncle yake.
Oh, kwa uncle yake. Okay, kwani unasema condition yake ilikuwa?
Anakaa depressed. Hayuko sawa kabisa.
Na nini ingine yamehappen kufanyika?
Si msafi, mahali anakaa hakai peke yake, anakaa na vijana watatu. Yaani wanakaa tu shida shida.
And then
Yaani kamuongelesha si tu, akabeba nguo zake tu, akatoka. Ndio tukaenda kwa uncle yake. Tukaenda kwa nyumba nikapigia uncle yake akakuja. Kukuja amemchukua, tukampeleka kwake. Wanakaa akaniambia hebu nimwachie, amemuitia daktari amfanyie counseling, amuongeleshe, atulize akili na aseme kwa nini alifanya kitu kama hiyo. Sasa naenda huko kesho.
huyo kijana mama nani? Mama Kamau. Huyo kijana wako na ushaimuona maybe ama ni vile maybe ushaimuona huna namba yake, huna communication ama which type of a friend is that? Which type of a friend is that?
Mi nilipata tu ameandika jina hapo na amemwandika my best friend kwa kitabu.
Kijana siku hizi amekuwa na best friend.
Sasa hapo ndio niliona hivyo ameandika, iwezi kuwa tu ameandika tu hivyo. Hata nilikuwa nasema ni dem. Sasa mi nikichukua simu, nilikuwa nafikiria ni maybe ni dem wanachumbiana ndio maana aliandika kitu kama hiyo hapo.
Oh, ulikuwa fikira ni girlfriend yake.
Kupiga ilichukuliwa na mwanaume. Nikamuelezea sasa mimi venye nimepata hii namba na nimekuwa nikitafuta Rashid kwa muda sasa miezi kadhaa na sijampata na anatafutwa, nimeshikwa hadi na juu yake nini. Sasa kijana akaniambia, oh, Rashid hata tulikuwa na yeye jana. Ndio nikamwambia a connect venye tunaweza patana tuongee. Ndio akaniambia ni sawa, akikuja kesho nitakuflashia simu.
Okay, walikuwa na communication, walikuwa na which chemistry did they have? Ama huyo kijana ushaimuona ama wakati mwenye mlienda mkapatana na yeye? Because huwezi nipea story ati sasa unatafuta mtu fulani.
Nilipiga tu simu.
Let me finish, eh? Huwezi nipigia simu uniambie unatafuta, okay, mimi najua Mama Rashid. Uniambie natafuta Mama Rashid na yuko wapi? Siwezi mpatiana hivyo because I don't know you. Ama mko na chemistry gani ya naye?
Huyo kijana simjui, umeshika?
Wewe naye.
Mi niliona ameandikwa my best friend, umeshika? Na hakuna venye unaweza andika hata mtu kwa simu my best friend ikuwe hakujui kidogo. So mi nilichukua hiyo opportunity kuona imeandikwa hivyo, nikapiga simu. Hata nilikuwa nafikiria ni dem. Kupiga ndio ni kijana, mi sijai muona. Nilimuona hiyo siku, hata nilipofika aliniambia tuko mahali fulani, wewe ukikuja nipigie nitatoka nje. Hata sasa ilibidi nimpigie, nikaona ni yeye anashika simu. Ndio sasa nikafanya hivi, ndio akakuja. Hata Rashid hakuwa anajua mahali niko. Ndio akaniambia ndio yule pale. Sasa si ilibidi sasa tuende mpaka hapo.
Then after mlipatana na Rashid, wewe on your side, which was the impression ama what happened exactly?
Rashid hata hakushtuka na mimi. Ile ilimshtua ni mama yake. Hiyo tu ndio ilimshtua tu zaidi. Juu saa hii alikuwa so confused, anashindwa atafanya ama ni kutoroka ama ni nini. Nikamwambia hapana, usitoroke. Mama yake na yeye akambembeleza akamwambia kuja tuongee. Sina ubaya na wewe, kuja tuongee. Ndio sasa alikuja akilia, wakaanza kuongea.
So did you ask maybe ni yeye alikuwa na text account on Facebook ama there is there any other communication may happen ama kumeenda vipi?
Mimi nilimuuliza, ni wewe ulikuwa una text? Alisema ni rafiki yake alikuwa na text, walikuwa na yeye. But tuseme tu ni yeye alikuwa na
Kusa alisign in kwa Facebook na simu ya rafiki yake ama alikuwa na simu?
Kwa simu ya rafiki yake. Akasema ndio alikuwa akinimisa natamani kuongea na mimi na anashindwa venye atafanya.
Then
Ndio sababu alikuwa na text tu, aniambie tu ako sawa na basi mtu anadisappear tena.
So saa hii unasema mmemwacha kwa wapi?
Uncle yake.
Then vile yako, because mimi unajua nataka kuunderstand, umemwacha kwa nikoli yake, mbona wewe hukuenda naye nyumbani?
Nilitaka uncle yake azungumze.
Ama after kupatana, what happened ndio ikafikia to that point of wewe mwenyewe?
Tulipatana, tukaenda hata kwa nyumba akaona ndugu zake, but na nikaita uncle yake. Venye niliita uncle yake ndiye alisema, hebu niende na huyu nimuongeleshe, aniambie juu wanasikizana sana. Kunaweza kuwa kitu yenye mimi ananificha, lakini anaweza kuwa free na uncle amwambie. Unaona? Si mbona amejificha hizo siku zote juu ile mesa alifanya. Sasa uncle akaniambia hebu niende naye nimuongeleshe, nikimpelekanga counseling juu ako depressed sana. Nisikie ni nini ameficha kwa moyo wake. Nilimruhusu tu, lakini si kesho tuko pamoja, ama labda usiku watakuja tu.
Because sisi tunataka kuona Rashid, hatutaki kusikia story, tunataka kuona, me and my audience pale hivyo, we need to see that Rashid.
Tamuona.
Si because niko sure hata kuna wenye waliingia katikati wakapata story inaendelea, wakapata story ya kina Amina, story ya kina Jose, story ya Jane, but they have never seen her. 90% of the people of my audience there, wengine sasa wenye wamekuja maybe juzi juzi, labda hawajajua what has been happening.
Mwache aongeleshwe, mwache apumzike, akili yake kwanza kuwe sawa. Unajua tu kama umefanya kitu kama hiyo na mamako amekuanika hivyo, si rahisi akuje tu pap. Hata unaona. Ndio. Lazima nimuongeleshe, nimsikize, nimwambie kuna marafiki zangu pia wamesimama na mimi, unafaa ku say hi to them. Ndio akuje, watamuona.
So
Ama ukuje kwa nyumba, watamuona.
hujanijibu swali yangu. Umesema mbona hukuitikia kuenda na yeye?
Nilienda na yeye na nikaita uncle yake. Juu lazima stop ya kwanza ikuwe nyumbani. Tulienda tukafika kwa nyumba, akaona ndugu zake, nikapigia pia uncle yake juu si kila mtu alikuwa anamtafuta. Akakuja. Si ndio tukazungumza kinyumbani, tukimuuliza anakaa kuna kitu pia anaficha. Ndio uncle yake akasema wacha niende na hii kijana tunasikizana naye. Tuende aniambie ni nini mbaya naye kwa roho yake. Sasa si ni hivyo. Walale hiyo night tupatane.
Nini ingine ili happen?
Ako tu anakaa tu mawazo. Obvious kama mwanaume lazima asikie mawazo. Hata ikiwa ni mwanamke na umewaste pesa lazima uone tu unawaza tu. Na hakuna kitu ulifanyia mzazi wako ama ndugu zako. Umewaste pesa nje na watu hauko nao. So lazima namuelewa. Namuelewa kwa kiatu yake nikiingia ni ngumu.
Saumu, nimesikia ukisema that hakushughulika na wewe, ama umesema vipi? Mimi sijakupata ama nini?
Mi nimesema hivi kama hujanipata, mimi hakukuwa na maneno na mimi, lakini alikuwa na uoga juu ya kumeet mama yake. Alafu bado alikuwa anaogopa juu unaona alinidanganya, alafu ameniona na mama yake. So hiyo uoga pia alikuwa nayo. Lakini waliongea na mama yake na wakasikizana na wakaenda home.
Haya, then kukaenda aje on your side?
Mi sina maneno, mi sina hasira. Juu mimi nili at least kenye Mama Rashida alikuwa anataka ni mtoto na juu tulimpata, sina maneno mimi.
Okay, kuna swali moja najiuliza about on your side, eh?
Lakini ukweli. Unajua ninakaa na nyamaza hivyo na kuuliza aje. Uko 100% sure huko unajua hapo mali yuko ni namba ulipata?
Sikuwa najua mahali yako. Sikuwa
Ama kwa sababu tuliwafinyilia police station tukawafinyilia ndio sababu umegundua hii siri.
najua mahali alikuwa.
Na pia mimi niko na swali moja. How comes the moment he was just released, how many days? Sijui ni how many days, but after kukuwa released, pap mmepata Rashid? I'm not understanding that one.
Ama ni mimi niko sawa?
Hapo ndio sasa nilikuwa nakuambia hajashughulika kumtafuta, akasema alikuwa anafua nguo. Kwa sababu mimi nikisema hajashughulika kutafuta, I was 100% sure yeye tu ndiye anaweza mpata. Kwa sababu hao rafiki zake mpya yeye tu ndiye alikuwa anajua.
Najua kama juu alikuwa amekaa na yeye for 3 years.
Mimi najua wale wa zamani, lazima yeye ndiye alikuwa anajua. Ndio sababu nilikuwa namwambia hauna bidii ya kutafuta.
Ulisema anafua nguo ama aje? Alisema that ulikuwa busy ukifua nguo za mtoto za miezi 2 zenye umeishi nazo cell na pia kushughulika mambo na mtoto na bwana. Like I'm not getting. Mimi sipa.
Wakati nilimwambia utarudi ndani kama umetoka starehe nje, si ndio sasa alianza kushughulika.
Then
Si ndio akaniita tukaenda.
pap. Pap.
Mi sikuwa najua hata hiyo place. Mi niliambiliwa.
Ngoja, my question is, mshatoka leo. Ilikuwa 2-3 days direct ama sijui siku ngapi?
Days, 3 days, hiyo ya 4 nikapumzika.
Ni 5 days.
5 days.
Haya. That time, that period of time, tulianza kutafuta Rashid ni lini? Last month but sijui 2 ama ni Januari ama nini?
Hata kabla ashikwe akishikania mapanga hapa. Bado akishikania mapanga bado nilikuwa namuuliza Rashid, anasema tu ajui. Hizo ndio wakati nilikuwa namwambia last time ndizo angefanya juhudi ya kumtafuta. Hizi vitu hazingejiprolong mpaka hapa. Hata Amina angechizi, Angela angemchizishia wapi? Tungekuwa tumepata Rashid, tungekuwa tumemaliza kila kitu. Lakini hakufanya juhudi, amefanya juhudi juu bwanake ako ndani.
Pap. I can't trust this one. Pap. Ushakuwa released, ushaanza kufua nguo uking'aranga, but pap, Rashid akapatikana. Hebu make me understand that one.
Mi nimekuambia for me kama uni understand, nimekuambia nilipata kitabu yenye Rashid alikuwa anaandika mambo zake na alikuwa ameacha kwa nyumba ya akina Kamau.
Si kwa ubaya lakini just make me understand.
So there ndio niliget number. Mahali alikuwa ameandika namba. So nilipopata namba ndio nilipiga. Na huyo kijana ndio alinidirect. Ndio nikapigia Mama Rashid nikamwambia kuna mahali nimeambiwa na hata
So wewe ulikuwa ukuwa released ndio muone Rashid ama iko vipi?
si nilimwambia nitamsaidia kutafuta. Umeshika? Mi nilimwambia nitamsaidia kutafuta.
Wacha ni
Kwa saa yako, kwa ile yenye wewe umetaka. Si kwa yenye mimi nilitaka. Amenitafutia Rashid siku ile yeye mwenyewe anataka. Na hizo siku zote tumekuwa tukizungukana naye hapa, hakunisaidia kutafuta. Kwa saa yake yenye alitaka, wakati roho yake ilimwambia.
Lakini nayo si nimeshatafuta na nimeshajua venye tumempata. Si nimeshachunguza tumempata. Sasa maneno mingi ndio sijui sasa zaidi hapo.
my question. Mimi najua nimekuuliza a very simple question.
Si maneno mingi hata asijui nini.
Si
Tumempata lakini ako status gani? Ako aje? Ako aje mtoto wangu? Kuparara, sijui nini. Hata wakati kabla hajaenda Gulf hakukua hivyo. Hakukua hivyo. Na nyinyi tu ndio mmesababisha. Kukaa naye hapo, kukula pesa yake, Amina wafieke. Ndio imemfanya anakaa tu na hizo mawazo. Lakini ni sawa tu.
What if watu wana kulingana na watu vile wanashikanisha dots pale kwa comment section wanasema that inaweza kuwa pia Amina vile yako ni juu ya kukula vitu za wenyewe ama vipi?
Mimi sifanyangi ushirikina. Na mamangu hajai nifundisha ushirikina. Na hajai nishika mkono hivi anionyeshe, unajua nini mtoto wangu pale ni kwa mganga tuingie. So siwezi. Namba 2, imani yangu na Mungu mwenye ninaabudu haniruhusu nifanye ibada mbili ya washirikina, na ninamuomba kila siku anifungulie njia. Siwezi. So wazimu zake na Anji na vitu zao za huko nyumbani ndo zinamsumbua. In fact ndaenda huko nijue anko yake atasema nini. Nani amefikisha.
Juzi tu, I think juzi, it was it yesterday? What did we shoot that video? Sijui ni jana ama ni juzi ama sasa, I don't know. But ulisema ulikuwa unaona Angie. Can you tell us what really happened?
Nafikiri niliwaambia last time, si venye alikuja. Si ndiye alikuwa akinikemea, akiniambia najifanya mzuri. Najifanya mzuri.
I think tulikuwa tu hapa.
Nachukua mtoto.
Princess sasa.
Najifanya Kusaidia, najifanya venye mimi najua kuomba sana, sauti yake naisikia tu. Lakini kwa sababu ya kuita jina Jehova, kwa sababu huo ndio Mungu wa ukweli peke yake aliye juu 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 mbinguni, nimepata Rashidi leo. Na pia najua Amina atapona. Atapona tu. Atapona, arudi akuwe stable na akujie mtoto wake. Juu hakuna jambo haliwezekani kwa Mungu. Yeye anasemanga mimi nasikia maombi ya wengi na ninajibu. Kwa watu gani? Muombe kwa imani. Muombe kama una whisper, muombe kama unapiga kelele, anasikia. So hata ndiye aingie kwa huyu kama alikuwa anajua before, lakini saa hii ndio imemtouch. Wacha niseme tu ni Mungu. Na ninashukuru. Sababu huu Anji isipokuwa ujue Mungu. Na yeye pia sipo confess hizo vitu atupe, aseme kwenye alizitoa zitampeleka pabaya. Juu akiwa na watoto hivi ndiye atafanya. Hivyo ndiye atafanya. Juu mtu akiingilia kwa hizo vitu, unaona hata watu wengine wachawi wachawi huko huko kwao huko wanafanya vitu mbaya mbaya. Mwa alisukuma mtoto wangu akamsukuma, labda wamemsukuma mpaka asikuje nyumbani. Usikiange, hao ni wale usukuma watoto wa mtu wanaenda. Mtoto anapotea, kama amepotea unaishingi ukimtafuta miaka nenda rudi. Hadi unapanda ndizi kwa shimo juu muonangi. Unahesabu huyu alikufa, acha tupande ndizi. Lakini Mungu amekataa. Najua tu Rashid atarudi normal, Mungu yuko. Atakuja, mtamuona. Mtamuona. Sasa bado ako na hizo aibu za kukuja, mtamuona. Wacha nisikie ataambia anko yake nini hiyo yenye iko kwa roho yake. Wakuwe relieved.
Juzi tu ulisema that Amina, sorry, Angela alikuwa na kunyonga. I think you were somewhere there. Alikuwa na kunyonga. Unasikia tu anakunyonga kabisa kabisa. Tuka faint. The moment I went to rewatch that video, I met that Amina talked. Straight through Angela. I don't know what was happening.
Nikikosea alikuwa akisema wewe mama Rashid, nimekukataza mara ngapi?
So wewe ulikuwa unasikiza hizo, unasikia ama?
Mimi nilisikia sasa wewe nashangaa.
Message ilikuwa kwako. Eh?
Nimekukataza mna mara ngapi? Na sasa hii kushikwa koo. Unashikwa umekabwa koo upati hewa. Mimi nilijikuta tu chini. Lakini Mungu ni mzuri. Alituamsha na ametuweka uhai mpaka saa hii.
Kweli. Kweli. So ile time alikuja hapa ishi yake ilikuwa mtoto ama ilikuwa nini?
Yeye ni kunistua niache kushughulika. Juu obvious hizo vitu ni zake. Ni kunistua niache kushughulika na Amina kabisa sasa. Venye mimi naona. Na hata nafikiri labda alikuwa tu pia dandie mtoto achukue.
Oh, alikuwa achukue Amina na mtoto wake.
Naona hivyo. Lakini mi pia nikaharakisha, si tulichukua mtoto.
We.
Naitwa dunia.
Eh?
Dunia hii nimejua kweli iko na mambo. Iko na mambo na viambo. Iko na mambo. Kumbe hii dunia watu ni tofauti, hii dunia watu ni roho tofauti, mafikira tofauti na ibada tofauti. Kuna wale wanaabudu tu shetani live.
Kivipi?
Sasa Angela utasema naomba Mungu. Mungu wa small letter M, not capital letter M. Huyo ndio Mungu wake. Na amemdanganya, amemdanganya mpaka amemsukuma mpaka mahali amefika. Mbaya sana. Kama amesukuma Rashid, amesukuma Amina, bado huyu.
Unasukumwa.
Hakika haraka haraka atasukumwa.
Unasukumwa. Unasukumwa wewe?
Na nani?
Unless wakuwa wako pamoja. Juu sijui kwa nini hajai muona, si ndo tunamuona. Ana kazi yake kwa nini?
Mimi najua kuna kitu moja watu hawajui. Mimi sionangi. Mnasema the moment ametokea tuseme Jesus Christ ni sawa. Like we, mimi ile vita nimepigwa na mafans ni kubwa sana. But mimi huichukua na ichukua as a lesson nasoma kutoka kwao. The good news is that mnasema mpata Rashid. Mimi sijamuona, ningependa kumuona. Ni witness ni yeye huyo. Hata nimpige kofi, at least niamini nimeguza binadamu.
Atakuja. Atakuja.
Eh?
Atakuja. Nitamleta.
Tutulie.
Najua kila mtu pale ako na moto. Watu wamenipigia simu usiku wapi?
Hata sasa hii naona bado inaingia.
Watu wamenipigia simu kunipigia. Huyu ni Mama Rashid, huyu ni Mama Rashid. Wote wanataka kujua imefika wapi. Na wakijaribu kunipatia pia suluhisho.
Sa walikupatia suluhisho gani?
Sasa hiyo ni siri yangu.
Sawa sawa. Saumu, kupata Rashid si mwisho wa all this because vitu zake mmekula. Niko sure either that moment mlikuwa na mlipatana pap, there was no much, yeah, talks because maybe he was happy, maybe he was happy, maybe he was crying, maybe he was, I don't know.
Yes, there is no money.
But mnatakaje juu bwanako bado yuko ndani?
Sasa mimi juu Rashid amepatikana, sasa itabidi.
Hajapatikana juu mimi kwangu sijamuona. I need to see her, to see him.
Hiyo umekonfensiwa na mama yake mzazi amepatikana. Kwa hivyo hata wewe kuwa patient.
Na tumpate na asitoke kwa kwake isemekana ametoroka tena.
Ngoje.
Juu hata angekuwa kwa nyumba, mimi nimetoka kwenda kutafuta, siwezi mfunga kama na kifuli nikimvutanga nikitembeanga na yeye. Eh. Lazima angebaki tu kwa nyumba. So akiwa kwa kwake wako na yeye, na akirudi kwa nyumba atarudi kwa nyumba. Na siwezi mfunga miguu. So tumpate kwa nyumba leo jioni akuje. Ndio tusuluhishe hii mambo ya shamba na kitu yote. Mimi siachilii bwana huyu mpaka Rashid. Tunasimama naye na Rashid.
What?
Hiyo pesa anasema aliongezea sijui yake, yote tutasuluhisha hiyo wakati. Tutaenda station na Rashid. Kwanza first light in the morning. Tutaenda station, nitakuja nikuambie venye kumeenda.
We.
Sasa hata ni vizuri amekuja, angalia hizo vitu zimewekwa saini kama ni fake kama ni mzuri.
Naona uoga, maji ya baridi imeingia kwa mwili because tumefika pale, sio? Ama vipi?
Nani?
Wewe.
Mimi sina uoga. Kwa nini nikuwe na uoga? Mimi sina uoga wowote.
Guys, swali yangu ni mbona Saumu the moment she is released from the huko kwa police station kwa cell, Rashid akapatikana? Je, iko vipi? Niambie hapo hivyo kwa comment section, hapo kwa live chat. Mimi sina maoni na sina la ziada. I'm happy by the to kusikia that Rashid is amepatikana and I hope the best. Na si nimesema tu nikimuona at least mweke hata kama ni kofi moja, niamini naguza yeye. That to be fair and to be nice. Thank you so much, my people. I love you all. See you.